Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Yes, bwana, mambo vipi? Karibu sana kwenye Mkemia Update, na leo nakuletea moja kati ya story ambayo imeonekana kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii asubuhi ya leo kupitia Insta story ya msanii wa Bongo Movie ambaye pia alishakuwa Miss Tanzania. Hapa namzungumzia Wema Sepetu. Alionekana ama ameonekana kuwa kwenye video ya Huba Kali yeye na ambaye sasa hivi ni msemaji wa Yanga da African Haji Sunday Manara. Kwenye video hiyo bwana, Wema Sepetu ambaye pia ni mshabiki wa Yanga kindakindaki ameonekana wakienjoy na Haji Manara na kuposti kwenye Insta story yake na akasindikiza na maneno yanayosema kwamba Haji Manara wangu, alafu akaeka vikopa kopa vingi pale. Sasa watu wamekuwa wakidoubt sana na kuna fununu zinasemekana kwamba Haji Manara kuachana na mke wake chanzo hakijajulikana. Inasemekana bwana Haji Manara ameachana na mke wake. Sasa baada ya video hiyo kuvuja, watu wakaanza kuzungumza bwana, basi inawezekana bwana Haji Manara bwana, chanzo cha kuachana na mke wake ni Wema Sepetu na nini. Kwa nini amekuwa anakutana sana na Wema Sepetu? Na hii imekuwa si mara ya kwanza ya Haji Manara, na tayari ilishaonekana moja kati ya clip nyingine ambayo Haji Manara alikuwa akionekana sehemu akicheza na Wema Sepetu. Sasa watu wakiunganisha hao matukio, watu wamekuwa wakizungumza kwamba inawezekana sasa hivi Haji Manara yupo kwenye huba zito yeye na Wema Sepetu. Hayo ni maneno ya waungwana ambayo yanazungumzwa. Nikurudishe nyuma kuhusiana na Haji Manara. Haji Manara bwana aliweza kufunga ndoa na ambaye sasa hivi inavyosemekana kwamba wameachana na mke wake, na mmoja kati ya harusi kubwa na ambayo ilihudhuriwa na mastaa wengi na watu wengi maarufu ilikuwa ni harusi ya Haji Manara. Baada ya hapo ikawa ni bata batani, yani ile honeymoon. Sasa mwisho wa siku waliweza kusafiri na mke wake kwenda Zanzibar, lakini walirudi na kwenda kwenye mbuga za wanyama mbalimbali kwenda kutalii. Hiyo ilikuwa ni kwenye wakati mzima wa ile honeymoon. Sasa fununu za Haji Manara kuachana na mke wake zilianza kutokea tu baada ya siku ya Mwananchi ambayo ilifanyika pale katika uwanja wa Mkapa, kwa maana siku ilikuwa ni Yanga Day. Baada ya hapo Haji Manara aliweza kuitwa kwenye kipindi na mwisho wa siku Haji Manara hakuweza kutokea. Maneno yalianzia hapo, wengine wakazungumza bwana Haji Manara inawezekana alifumaniwa na tetesi ambazo ama inasemekana kwamba mke wake Haji Manara alitaka kujirusha bwana gorofani. Hayo ni maneno ya waungwana, lakini ushahidi kamili hatuna, lakini waungwana hayo ndio ambao walikuwa wakizungumza. Sasa baada ya hizi video kuendelea kutrend na kuanza kuvuja, kuonekana kuwa na ukaribu mkubwa sana na Wema Sepetu, watu wanazungumza sasa hivi kwamba inawezekana Haji Manara yupo kwenye mahusiano na Wema Sepetu. Mwanadada huyo Wema Sepetu ambaye ni Miss Tanzania pia ni shabiki mzuri na mshabiki kindakindaki wa Yanga. Wema Sepetu baada ya kuacha kuwa na mahusiano ameamua kukaa kimya sana kwa muda mrefu kwa sababu mahusiano yameonekana design fulani kwa upande wake amekuwa kama hayampendi. Alikuwa na mahusiano, na mahusiano yake ya mwisho Wema Sepetu alikuwa kwenye huba zito na moja kati ya rubani, pia ni msanii wa Bongo Flava. Walikuwa kwenye mahusiano, lakini baada ya fununu fununu huba lile likavunjika. Na tukumbuke Wema Sepetu alishakuwa kwenye mahusiano na baadhi ya watu kibao na wengine mpaka kupelekea mambo mengine kuanza kutokea na kuanza kuvuja zile video. Watu wanazungumza kwa nini imekuwa ni utamaduni wa Wema Sepetu kuachia video za faragha. Hii linasomekaje? Kwa sababu huko nyuma Wema Sepetu alishia kukutwa na hizi kashfa za kuachia video zake za faragha akiwa na wapenzi wake. Alishia kutokea pia kama mara mbili mara tatu hivi na baadhi ya wapenzi wake ambao walikuwa nao. Mmoja kati ya mpenzi wake alikuwa ni Idris Sultani ambaye pia ni mwigizaji na sasa hivi ameonekana kwenye series mbalimbali. Moja kati ya series ambayo anafanya vizuri ni series ya Danga ambayo anasimamia mwenyewe Idris. So hiyo imeonekana kwamba ni tabia ya Wema Sepetu kutaka ama kutamani kuziachia video zake za faragha. Sasa waungwana wamekuwa wamekosa majibu kuhusiana na hili ambalo linaendelea. Je, nini ambacho kinaendelea? Wema Sepetu yupo kwenye mahusiano na Haji Sunday Manara ambaye inasemekana ndoa yake imevunjika, ama ni nini ambacho kinaendelea? Ama ni ushikaji? Kwa sababu tunajua pia Wema Sepetu na Haji Manara ni marafiki wa muda mrefu. Je, urafiki umebadilika na kuwa huba ama nini ambacho kimetokea? Mimi sijui, lakini endelea kufuatilia Mkemia TV, subscribe hapo chini kwa habari zaidi, kwa sababu sisi tunakupa kile ambacho wewe unahitaji kwa habari za kimichezo Burudani, interview kali na wasanii mbalimbali. Hakikisha una subscribe channel yetu, lakini pia unabonyeza hiyo notification hapo ili uweze kuwa mtu wa kwanza kuendelea kupata habari zetu. Hii ni Mkemia TV, Instagram page yetu tunatumia Mkemia TV, lakini pia unaweza kutufollow kule Instagram, lakini pia unaweza kunifollow mimi Instagram natumia K Mziwanda. Bado tunaacha waungwana na maswali yao kichwani kwamba Haji Manara sasa hivi yupo kwenye huba zito na Wema Sepetu ama nini ambacho kipo kwa Haji Sunday Manara. Mimi sifahamu, lakini kikubwa tuendelee kusikilizia huu mchongo unaomuhusisha sasa hivi Haji Sunday Manara pamoja na Wema Sepetu. Mimi sielewi, lakini hata wewe pia utakuwa una maswali. Watu wanasema zimevuja, unazo connection wewe? Mimi ni Mziwanda, endelea kusubscribe channel yetu kwa habari zaidi ili tuweze kukuhabarisha pale popote ambapo wewe ulipo kwa habari mbalimbali, entertainment, serious issue, lakini pia kwa michezo tuko vizuri zaidi kwa sababu sisi Mkemia TV ni hatunaga kazi mbovu.
Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV. Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV. Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV. Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV. Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV. Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV. Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV. Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV. Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV. Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV. Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV. Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV. Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV. Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV. Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe.